The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji.
Vicky.
Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kitendo cha ushindi. Kitendo cha ushindi. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura 17 mstari wa 12 na wa 13, tafasiri ya CEV. Neno la Mungu linasema, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Harun na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kama ilivyoelezwa katika somo letu lililopita, kuinua mikono yetu kwa Bwana ni sadaka kwake, si utaratibu wa kidini tu kama watu wengine wanavyofikiri. Ni huduma. Kwa mfano, andiko la Kutoka sura 17 mstari wa 8 hadi wa 13 linatupatia masimulizi ya vita vya Waisraeli dhidi ya Waamaleki. Waamaleki walishambulia Israeli huko Refidimu. Musa alimwagiza Yoshua kuchagua watu wa kupigana na Amaleki, huku yeye akipanda juu ya kilima akiwa na fimbo ya Mungu mkononi mwake. Vita vilipoendelea, kila Musa alipoinua mikono yake Waisraeli walishinda, lakini aliposhusha Waamaleki walipata ushindi. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Haruni na Huri, watu hawa wawili waliokuwa pamoja na Musa, waligundua kwamba kila mara Musa alipoinua mikono yake Waisraeli walikuwa na ushindi, na kila mara mikono yake iliposhushwa upande unaopingana ulikuwa unashinda. Musa bila kujua matokeo yake aliarifiwa na Harun na Huri kwamba kuinuliwa kwa mikono yake kuliathiri matokeo ya vita. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kwa kutambua umuhimu huo, Harun na Huri walitwaa jiwe ili aketi juu yake, na wote wawili wakasaidia kuinua mikono yake juu kila upande. Kwa kufanya hivyo, Israeli walishinda Amaleki. Hiyo ilimaanisha nini? Haikuwa na uhusiano na urefu wa mikono, ilikuwa ni suala la kuinua mikono tu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kumbuka kwamba alipaswa kuketi, na alipoketi chini urefu ulipungua. Kwa hiyo haikuwa na uhusiano na mikono yake imeinuliwa juu kiasi gani. Ukweli ulikuwa katika suala Ukweli ulikuwa katika suala kwamba mikono iliinuliwa juu. Kwa kitendo cha mikono yake ikiwa imeendelea kuinuliwa juu hadi jua kuzama, Yoshua alishinda majeshi ya Waamaleki wao. Mchungaji anamalizia kwa kusema kuna kitu kuhusiana na kuinua mikono yetu juu. Ikiwa unatamani kushuhudia ushindi endelevu, daima msifu Bwana ukiwa umeinua mikono yako juu. Unapokumbana na changamoto, tangaza, Baba, ninainua mikono yangu kwako dhidi ya mambo haya, dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya wale wanaopigana nami. Kitendo hiki kina uwezo wa kupooza nguvu zinazopingana nawe. Mungu atukuzwe. Haleluya. Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, Baba mpendwa, ninainua mikono yangu kwako leo katika utakatifu, katika kukubariki na kukuabudu kwa ajili ya utukufu, ukuu na neema yako. Ninafurahi ndani yako leo nikijua kuwa wewe ndiyo utukufu wa maisha yangu na mwamba thabiti ambapo hapo ninasimama. Kwa mikono yangu iliyoinuliwa katika sifa, ninatangaza kwamba wewe peke yako ndiwe Mungu. Wewe ni mfalme mkuu wa wote. Asante kwa fadhili zako za upendo, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Zaburi sura ya 63 mstari wa 4, Zaburi sura ya 141 mstari wa 2 na Zaburi sura ya 134 mstari wa kwanza na wa pili. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma Luka sura ya 19 mstari wa 28 hadi 48 na Samueli wa kwanza sura ya 16 na sura ya 17. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Warumi sura ya 14 mstari wa 12 hadi 23 na Zaburi sura ya 125 na sura ya 126. Umebarikiwa sana. Haleluya.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 4.